Na mwezi wa Ramadhani alikuwa na tabia ya kufuturu kwa watoto wake tofauti. Mara alikuwa akifuturu kwa Imam Hasan, wakati mwingine kwa Imam Hussein, wakati mwingine kwa Bibi Zainab binti yake. Lakini usiku huu wa mwisho futari yake ilikuwa ni kwa binti yake Zainab. Akapewa futari yake. Sinia ya futari yake ilikuwa ina vipande viwili vya mikate ya shair, sio ngano, vya mikate ya shair, na kulikuwa vile vile na bakuli la maziwa ya mgando. Akamwamrisha binti yake aondoe pamoja na chumvi. Kwa kulikuwa na vitu vitatu, kulikuwa na vipande viwili vya mkate, maziwa lala pamoja na chumvi. Akamwamrisha binti yake aondoe maziwa na yeye atafuturu kwa mkate pamoja na chumvi. Hakuyanywa maziwa siku ile. Kwa nini? Mwenyewe alikuwa akiona kwamba chumvi inaweza ikakaa mahala pa maziwa. Akala kipande kimoja cha mkate. Baada ya kumaliza akashukuru, akasimama akawa anaswali. Lakini swala yake ilikuwa na unyenyekevu wa hali ya juu, akirefusha rukui, akirefusha sijida. Lakini alikuwa mara kwa mara anaingia ndani, anatoka nje. Akitoka nje, Ali alikuwa anaangalia mbinguni, alafu anasema hivi: hiya wallahi laila allati wa'adaniha habibi rasulillah, huu ndio ule ule usiku aliyoniahidi kipenzi changu Mtume. Na wanawe wakamuuliza, umeona ndoto gani baba? Akasema, inni raaitu saata rasulallah fi manami, muda huu uliopita nimemuona Mtume wa Mwenyezi Mungu usingizini, wa huwa yaqulu li, huku ananiambia, ya Abal Hasan, siku sio nyingi wewe unakuja kwetu na unaondoka duniani. Muda sio mrefu atakujia mtu muovu, atakupiga upanga, damu itatoka kwenye kichwa chako itaenea mpaka kwenye ndevu zako. Wa ana wallahi mushtaqun ilaihi, na mimi Ali nakutamani uje kwangu. Wa innaka indana fil ashri al-akhir min shahri Ramadan, na hilo ni hii kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Imamu akamwambia tena Ibn Muljam, laqad hamamta bishai'in takadu samawatu an yatafattarna minhu, hapo ulipo umeazimia kufanya jambo ambalo mbingu zinakaribia kuvunjika vunjika na ardhi zinakaribia kupasuka na majabali kusambaratika. Walau shi'tu la amba'tuka bima tahta thiyabik, na lau ningependa ningekueleza ulichokificha chini kwenye nguo zako. Ali akamwacha akaelekea kwenye mihrab, akasimama Amirul Mu'minin Ali akaanza kuswali. Ali alikuwa yutilu rukua wasujuda fi salatihi. Ali alikuwa swala yake ya kawaida akirefusha rukui na akirefusha sijida katika swala yake. Ali akapiga takbira, akasoma suratul Fatiha, akasoma sura kama kawaida, akarukui, akaenda sijida kama kawaida. Alipotaka kunyanyuka kutoka kwenye sijida sasa kwenda kwenye rakaa ya pili, Ibn Muljam alayhi la'inullah akajificha nyuma ya nguzo ambayo ni katika nguzo za msikiti. Alichokifanya baada tu ya imamu kutoka kwenye sijida, fataqaddama al-la'in, mal'uni huyu akatangulia akenda mbele, wahazzahu thumma darabahu ala ra'sihi sharif, akachukua upanga wake huu akampiga nao Ali juu ya kichwa chake. Fawaqa'at dharba,
ما تمس هذا الجسد قسم
pigo lile alilopigwa Ali, tarikhi inasema likaingia pale pale ambapo Amr ibn Wud alimpiga kipindi kile walipopambana. Imamu alipopigwa upanga ule na Ibn Muljam al-Muradi, kitu cha kwanza alichokitamka alisema bismillah wa billah wa ala millati rasulillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu na kwa dini ya Mungu. Alafu akasema maneno ambayo historia hayatoisahau, fuztu wa rabbil Kaaba, nimefaulu kwa jina la Bwana wa Al-Kaaba.